Wacheni fujo, mapumbavu, wacheni fujo, wacheni fujo.
Naam, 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 naam. Sawa, safi tena sana msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya tRUEMax Ke. Basi ningependa kukutakia Krismasi njema na yenye mafanikio mwaka wa 2025. Sasa hivi ningependa tufungue taarifa zetu ama video yetu ya leo tunaifanya kuhusiana na mwandani wake rais wa tano Uhuru, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo video hii ya leo inafanywa kwa ajili yake William Kabogo. Kumbuka William Kabogo aliweza kupendekezwa na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Ruto kuchukua nyadhifa tofauti tofauti ama nyadhifa tofauti na katika serikali hii, jambo ambalo liliweza kuibua hisia tofauti. Lakini kwanza, kabla tuendelee, ningependa uweze kusubscribe katika chaneli hii, utakuwa umenisaidia pakubwa. Kwa hivyo kwanza tuweze kuelewa William Kabogo ni nani. William Kabogo alikuwa mbunge wa Juja mwaka wa 2013. Kumbuka huu ni mwaka ambao rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa nne, aliweza kuwa mamlakani. Kwa hivyo mwaka wa 2002 aliweza kuwa mbunge wa Juja constituency. Na baada ya hapo akaweza kutimuliwa afisini, kubanduliwa afisini mwaka wa 2010 kutumia mfumo wa by election baada ya malalamishi kuwasilishwa kotini. Kwa hivyo msikilizaji wangu, kando na hapo, William Kabogo aliweza kuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Kiambu mwaka wa 2013 tarehe 27 Machi mpaka pale mwaka wa 2017 alipoondoka afisini. Kwa hivyo licha na hayo yote, ningependa tuweze kufahamu William Kabogo kwa undani ni nani. William Kabogo ni mwandani wake aliyekuwa rais wa tano, rais wa Jamhuri ya Kenya William Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo siku hii ya leo tunajadiliana kuhusiana na William Kabogo, video yake ambayo imeweza kutrend pale katika mtandao wa kijamii. Kwa hivyo William Kabogo aliweza kukataliwa na wakaazi wa maeneo ya Mlima Kenya. Hapa ni baada ya kupendekezwa na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Arap Kipchirchir Ruto. Na hii imeweza kuibua hisia tofauti, kwani Rais William Samoei Kipchirchir Ruto aliweza kukutana na aliyekuwa rais wa Kenya, rais wa nne, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na wakaweza kujadili mambo tofauti tofauti, na baadaye tukaweza kuona Ruto akiwa amependekeza wandani wake wa Uhuru Muigai Kenyatta kuingia katika serikali hii ya Kenya Kwanza. Kulikuwemo na Mutahi Kagwe ambaye aliweza kushikilia nyadhifa ya pale ya afya Wa wakati wake Uhuru Muigai Kenyatta. Kumbuka ndiye anayemiliki slogan maarufu sana, "I can get it, you can get it, we all can get it." Kwa hivyo pamoja naye Kagwe, aliyeteuliwa mwingine pia ni William Kabogo. Watu wengi wanasema ya kwamba William Kabogo hawangependelea watu ambao walikuwa katika serikali iliyopita, serikali yake rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta kuwa katika serikali hii, kwani wanaamini ya kwamba hawa ndio walioharibu uchumi wa nchi na kuiwacha ikiwa imezorota zaidi. Hata hivyo, kuungana kwake ama kukutana kwake Rais Ruto na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta haikupaswa kuwa ni mkutano wa kujadili mambo ya kisiasa na nani atachukua position gani katika serikali, ila ilikuwa ni mkutano ambao unapaswa kuwa unazungumzia maisha yake mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo licha ya William Kabogo kuweza kuteuliwa katika serikali hii yake William Samoei Ruto Kipchirchir, basi Wakenya wengi wanaonekana kutokuridhishwa na msimamo huu ama na decision hii iliyochukuliwa naye Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Ruto. Kwa hivyo wengi wanasema ya kwamba nyani haoni kundule, kwani Ruto alikuwa anasema ya kwamba serikali iliyopita iliweza kupora Wakenya zaidi. Tusisahau ya kwamba katika serikali hiyo yake Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto alikuwepo pale kama naibu wa rais, na William Kabogo alikuwepo pale kama gavana wa Kiambu. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wamefanya kazi, wamewahi fanya kazi pamoja, wamewahi keti pamoja, wamewahi jadili mambo pamoja, licha ya kuwa hakuwa amemuunga mkono Ruto wakati wa uchaguzi mkuu. Lakini itakuwaje ama ni shukrani ambayo Ruto anaweza kumpa Kenyatta kwa kuweza kumpatia mawaidha na kuweza kumpatia wakati mwafaka wa kufanya kazi katika Jamhuri ya Kenya, ama itakuwa vipi? Basi hayo yote tutakuwa tunajadili katika kanda moja yenye tutakuwa tutakuandalia mahala hapa, kanda inayohusu Kabogo kwa undani. Yeye ni nani, alizaliwa lini, amefanya nini, zile scandal ambazo amekuwa nazo ni gani, kesi zile ambazo zimewasilishwa mahakamani ni ngapi dhidi yake, na aliweza kufanya nini. Kumbuka katika video moja tuliweza kusikia Kabogo akisema kwamba ana pesa nyingi za kujitetea. Kwa hivyo pia tutakuwa tunafuatilia tujue hela hizi ni za halali au si halali. Kwa hayo mengi, tukutane tena katika video yetu nyingine. Niite Max, nitaitika, na usikose kusubscribe katika chaneli hii, na Mungu akubariki.